Karibu sana katika ripoti ya muda huu. Uongozi wa juu na maafisa wa kijeshi wameliambia gazeti la New York Times siku iliyokwisha kupita ya kwamba Marekani imetangaza kuipatia Ukraine mfumo wa ziada wa makombora aina ya Patriot. Uamuzi huo ulioidhinishwa na Rais wa Marekani Bwana Joe Biden unaonekana kujibu ombi la haraka la Ukraine kwa kuhimiza ulinzi wa hewa huku kukiwa na shambulio kali la Urusi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kharkiv, ambapo mfumo huo utakuwa mfumo wa pili wa Patriot unaotolewa na nchi ya Marekani kwa nchi ya Ukraine sambamba na usambazaji wa makombora mara kwa mara, lakini usiojulikana kwa mfumo huo. Kwa mujibu wa maafisa hao, baada ya mfululizo wa mikutano ya hali ya juu na mjadala wa ndani jinsi ya kukidhi mahitaji muhimu ya Ukraine ya ulinzi wa hewa ili kuimarisha bila kuhatarisha mikutano ya Amerika, huku washirika wengine pamoja na Ujerumani wamechangia pia mifumo ya ulinzi wa angani na muungano wa kuisaidia nchi ya Ukraine. Maafisa hao walisema ya kwamba mfumo huo mpya wa Patriot wa pili ambao Marekani inaupeleka huko nchini Ukraine utaanzishwa kutoka Poland ili kulinda kikosi cha kawaida cha wanajeshi wa Marekani kilichowekwa tayari kurudi Marekani. Pia mfumo huo unaweza kusambazwa kwenye mistari ya mbele ya Ukraine ndani ya siku chache zijazo, ukitegemea matengenezo au marekebisho yoyote yanayohitajika. Mwezi Aprili, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema ya kuwa kuifunika Ukraine kabisa siku zijazo ni vyema kuwa na mifumo 25 ya Patriot na betri 6 hadi 8 kila moja, ambako pia washirika wote wa kimataifa wanatambua umuhimu wa Ukraine kwa mifumo ya ulinzi wa anga. Volodymyr Zelensky alisema hivyo na aliongeza kuwa baadhi ya washirika hao hata wanajua ni wapi mifumo inapaswa kuwekwa katika nchi yake ya Ukraine. Na pia naibu waziri wa ulinzi wa Bratislava Igor Melicha ameeleza kuwa serikali ya awali ya Slovakia haikuwa na haki ya kuchangia ndege za kivita enzi za Usovieti za MiG-29 katika nchi ya Ukraine, ambapo mnamo Machi 2023 serikali ya mpito ya waziri mkuu Eduard Heger ilitoa idhini ya kuwasilisha kwa miaka 13 ya MiG-29, na imeelezwa ya kwamba serikali mpya iliyoongozwa na Robert Fico tangu wakati huo imeomba pitio la kisheria la shehena hiyo, ambapo ndege za kivita za MiG-29 zilipelekwa Ukraine kinyume cha sheria, ambapo pia Igor Melicha aliandika kwenye jukwaa la kijamii la Facebook siku ya jana, na aliongeza kuwa Wizara ya Ulinzi inaandaa hatua za kisheria juu ya swala hilo. Igor Melicha alitoa kauli yake baada ya Ombudsman Robert Dobrovodský ambaye alipewa jukumu la kukagua wasili wa ndege hiyo na alifunua ya kwamba serikali ilishindwa kupata uchanganuzi wa kisheria kwenye msaada huo huko nchini Ukraine. Wizara hiyo hivi karibuni iliripoti ya kuwa inajaribu kufata ombi na kupata uchambuzi, lakini ilisema ya kwamba sio wala matawi yake yoyote yalikuwa na uchambuzi chini yao, ambapo Dobrovodský alikiambia chombo cha habari cha Urusi siku ya Jumanne, na pia ilisema kuwa uchambuzi huo hata bado haujasajiliwa katika hifadhi data zake kwa njia yoyote. Igor Melicha amesema ya kwamba serikali ya ulinzi ya Heger haikuwa na haki ya kufanya maamuzi ya mwisho wanapopeleka ndege hizo ng'ambo, na ilikuwa inakataza serikali ya muda kuchukua hatua kubwa katika sera ya kigeni na kutuma ndege za kivita zenye thamani ya zaidi ya euro milioni 500 ambazo ni sawa na dola milioni 537. Waziri Mkuu Robert Fico aliyenusurika jaribio la mauaji lililotekelezwa na mwanaharakati anayeunga mkono serikali ya Ukraine mwezi uliopita amepinga kupeleka silaha hizo huko nchini Ukraine na kuongeza kuwa mzozo unapaswa kutatuliwa kwa njia ya kidiplomasia baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Waziri wa Ulinzi Robert Kaliňák pia amemkosoa mtangulizi wake katika mwezi uliopita akisema ya kuwa serikali ya awali ilikuwa imetekeleza kwa namna ya kutokuwajibika zaidi ilipokabidhi silaha hizo ambazo zilihitajika kwa ajili ya usalama wa watu wenyewe huko nchini Ukraine. Nchi ya Ukraine imekuwa ikishinikiza washirika wake wa Magharibi kuharakisha utoaji uliopangwa wa wapiganaji wa F-16 kutoka nchi ya Marekani, ambapo jarida la Politico ripoti mwezi huu ya kwamba maafisa wa Ukraine walikatishwa tamaa na jinsi ya programu zilizopo za mafunzo nchini Marekani Na nchi zingine hazijakuwa zikitengeneza marubani wa kutosha kwa ndege za F-16. Urusi imekuwa ikionya mara kwa mara dhidi ya misaada ya kijeshi ya Magharibi kwa Ukraine ikisema vifaa hivyo vinaongeza tu muda wa mzozo bila kubadilisha matokeo yake na kuongeza hatari ya kuongezeka hatari zaidi katika uwanja wa vita. Na hii ndio ripoti ya muda kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi mbili, baina mwa Urusi na nchi ya Ukraine, ambapo nchi ya Marekani imetangaza rasmi pia kuongeza silaha katika nchi ya Ukraine. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, ili pia ripoti zote ambazo inakufahamisha kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi hizo mbili, ambapo vita hivi mpaka sasa vina takriban miaka 2 na miezi kadhaa tangu vianze mnamo Februari mwaka 2022. Hivyo pia JMTV imekuwa ikikufahamisha ripoti zote hizo ambazo zimezidi kujiri katika uwanja wa vita baina mwa Urusi na Ukraine. Kumbuka pia kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kwa muda wako pia, karibu hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka huko uwanja wa mzozo. Hii ni JMTV.